Profesa Kindiki, umekuwa hapa kwetu ukaambia watu kwamba wewe sasa umekomaa, kijana mwenye ulinipata katika uongozi, umekomaa kuambia watu wa Kakamega ni nani atakuwa governor 2027. Kindiki, sikia. Kindiki, umeambia watu wa Kakamega kwamba ati governor wa Kakamega 2027 Barasa two term. Kindiki, wewe kama umeshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua kwenu, usifikiri hapa ndio utakuja kuamua ni nani atateuliwa na ni nani atanyimwa kura. Hapa Kakamega, Kindiki, sikia vizuri. I am your senior. 2027 Dr. Boni Khalwale will be the governor of Kakamega. Hapa. Na kuna waoga wengine wawili wenye wametembea na Kindiki siku hiyo. Wewe Wetangula, badala ya kutafutia sisi maendeleo, you are the first speaker in the history of Kenya, Wetangula, mwenye anabebwa na garani ya rais ndio mwende vitu ya empowerment. That is not the work of the speaker. The speaker is very authoritative. Wetangula, bibi yako ni dada ya bibi ya Kenneth Marende. Jifunze kwa Kenneth Marende, Ole Kaparo, how a speaker conducts himself. Na ati Wetangula anasema ati anatafutia Barasa. Wetangula, wewe unatafutia Barasa kura na wewe tayari Mirembe bana beyo. Wewe unatafutia Barasa kura na wewe Bungoma, Bungoma. Wewe umefukuzwa Bungoma na gavana wa Trans Nzoia anaitwa Natembeya, amekufukuza Bungoma, ndio unakuja Kakamega. Mimi hutaingia huko, ulifukuza, lakini hapa huwezi kuingia. Mirembe bana beyo. Khumakhutia wa president ndeka mara Wetangula abolo shindu, Mudavadi abolo shindu, abahonjera ayenze mwene namalama. President wa Manyari akitaka kusikia maneno ya Waluhya, president amejua mtu mwenye huwa anamwambia in an honest respectful manner ni Dr. Boni Khalwale. Kwa sababu Wetangula akienda huko, Mudavadi akienda huko, unyola bi mwenye mwenye yote na bangwa ichia, bi mwenye mwenye na bangwa ichia. Mudavadi asifikiri I'm cheap like him. He had a political party, ipati yeneo khalibangana ni khana khenya bukapo senator khakhabatsa ba ANC amewawacha kwa mataa. Mudavadi, kama wewe uko na nguvu ya kuambia.